Boy. Alright, tuko fiti manze, tunaweza kuku.
Yaani tuko fiti hapa ndani ya studio in the Freestyle Show nami Makena. Ni saa 9 na dakika 27. Huo wimbo ambao umetoka kucheza hapo ni wake African Unit 254 featuring Akim. Ako ndani ya jumba leo hii. Karibu sana African Unit. Uko vipi?
Asante, asante. Ami niko poa.
Uh-huh.
Eh, labda nyinyi mko aje?
Sikio kio. Uh-huh. Sisi pia tuko fiti.
Oh, mko fiti kama hiyo?
Tuko fiti kama huu wimbo wako.
Aya, hiyo nilifanya hiyo ngoma yangu nilifanya collab na majamaa wangu.
Uh-huh. Uh-huh.
Eh,
Au majamaa wako mlijuana nao kitambo au vipi?
nimejuana nao kitambo.
Mhm.
Eh,
Na ni nini ikakuinspire kuandika huu wimbo Tuko Fiti?
unajua kenye ilifanya niandike hii ngoma ni venye kuna mabwenyenye wako kwa industry sahii walikuwa wanachukua low.
Mhm. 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 Mhm.
Si tukawaambia si tunaweza.
Mhm.
Ndio maana lakini kama kuandika hiyo ngoma mazee.
Huo ndio ulikuwa wimbo wako wa kwanza kuutoa?
Hiyo hapana.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndo latest yangu sahii.
Hiyo ndio latest.
Yeah.
Hivi kuna nyimbo zingine mingi ambazo umezitoa?
Kuna mob, kuna mingi sana, kuna mingi makolabo kubwa sana tena.
Mhm. Mhm. Ulianza mziki lini Africa Unit?
O mimi nilianza muziki 28.
Mhm. 28. Ndio ulitoa wimbo wako wa kwanza?
Ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Nimenokiwa.
Nimenokiwa. Nani hii Nimenokiwa kidogo ni wimbo wa mapenzi au vipi?
Ya ni ngoma ya mapenzi.
Mhm.
Ni ngoma yani dem mmoja amenokiwa na majamaa wawili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sana shindwa atapenda nani.
Mhm. Nini ilikuinspire kidogo kuandika huo wimbo wa Nimekunoki? Nimenokiwa.
Hiyo kenye ilifanya niandike hiyo wimbo, kwa sababu ni true story by the way.
Aha. Aha.
Kupitia best yangu.
Mhm.
Best yangu alikuwa amenoki dem na huyo best yangu pia amenoki huyo dem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ngoma ikakam hapo.
Mhm.
Yeah.
Na hivi waliambiana ama ilibaki tu kuwa story?
Asi wote tuseme walipigwa kumbo.
Mhm.
Wote
Ukisema kidogo kusema kupigwa kumbo ni kumaanisha nini?
yani walitokwa.
Eh, hivi na wewe ukaamua tu ukapata lyrics zako hapo ukauandika.
Nikaiandika.
Africa Unit unajiandikianga nyimbo zako?
Yeah, mi hujiandikia.
Mhm. Na kwa sasa hadi sasa umezitoa nyimbo ngapi?
Kwa saizi yenye niko nayo kwa akaunti yangu ni ngoma tatu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Moja inaitwa Vuvuzela, hiyo kuna yenye inaitwa Marungu na kuna hiyo Tuko Fiti hiyo latest.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Nini ilikuinspire kuanza muziki?
Mwenye alifanya by the way, mwenye alifanya nikuje kwa muziki ni jamaa wangu sana, nampenda sana, anaitwa Prezo.
Mhm. Mhm. Prezo.
Yeah, CMB.
Huyo Prezo mmoja tunajua ama ni jamaa wako tu mwingine?
Huyo Prezo mmoja mnajua, huyo manze, huyo ndo mentor wangu by the way.
Mhm. Mhm.
Nikapenda ngoma zake.
Mhm.
Sasa ngoma zake akitoa, mimi nazifanya parody na style za gospel.
Mhm.
Nilikuwa nazifanya gospel.
Oh.
Yeah.
Na hizi parody ulizi upload pale YouTube au bado?
Ah, zi, zi, zi. Hiyo ilikuwanga tu for fun.
Ah, ni ile tu for fun tu unaandika.
Kujibamba.
Aha. Na hivi Africa Unit kwa hii industry ya muziki ungependa kufika kiwango kipi?
Africa Unit kwa saizi tuseme ni brand kubwa, ndio imeanza.
Mhm. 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 Mhm.
Ni brand kubwa Africa Unit saizi penye tumefika kama saizi tumesign wasee, niko na madansa, niko na macomedian, na niko na wasanii bado.
Mhm. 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 Kwa hivyo kuna watu wengine ambao mmementa mkawasign in kwenye industry yenu. Na wanafea vipi ama kidogo tuambie challenges za kuingiza watu kwenye ama kuwasign. Mnapitianga challenges zipi?
Challenge yenye tunapitia ni tuseme tu kifedha tu yani.
Mhm. Mhm.
But kama mtu ako na talent, mi siwezi mkataza.
Mhm. Mhm.
Fanya talent yako kama, but uko na ile heshima.
Mhm. Unajua kidogo watu wamekuwa wakicomplain ya kwamba unaenda na muziki wako pale, kidogo huyu mwenzako juu huna zile hela, anaichukua wimbo wako, anauuza. Au kidogo anakosa hata kukurudishia zile pesa.
Hiyo ni ukweli.
Mhm.
Si uongo.
Lakini kivyako wewe huwezi mfanyia mwenzako hivyo.
Mi siwezi, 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 siwezi kabisa.
Mhm. Na mhm.
Juu hiyo kenye umesema, mi nimeipitia.
Mhm. Hebu tueleze kidogo nini kiliendelea.
Nimepitia kupitia producer fulani anaitwa Magix Enga.
Mhm.
Ndio alinifanyia audio hiyo yangu ya Vuvuzela, but kwa video alinitapeli kidogo.
Mhm. Alifanya nini kwenye hiyo video?
Kwa story ya video, si tushamaliza story ya audio, tushamaliza naye do ya audio.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kukuja kwa video nikamlipa do nusu, ile kumpelekea nusu, Manzee nasikia ati management yake imetoroka sana, shanga aje sasa.
Mhm. Management ikatoroka.
Eh, manzee. Sasa ndo nakwambia sisi upcoming manzee, kabla tu make it. Tutapitia njia mob, lakini mimi nasemanga tu God hakulala. God amenishikilia mpaka sasa penye nimefika. By the way niko na step. Na bado kuna collab yangu kubwa inakam na majamaa sahii wana hit sahii Kenya, Mbogi Genje. Nafanya na mmoja wao anaitwa Militant.
Ushafanya ama ni eti unafanya naye?
Ndio tumefanya naye jana, tulikuwa studio kwa Hitman. Tumefanya naye.
Hivi kuna wimbo mwingine mnapanga hivi karibuni au vipi?
Inakam inaitwa Sugua.
Tuingoje after how long?
Tuseme audio inaweza toka this week.
Kwa hii industry ya muziki huwa unachukuanga time gani ndio utoe wimbo mwingine, ama hakuna ile period specific ambayo wewe mwenyewe umejitengea?
Mi najipatia time. Kama kuna masaa za job na kuna masaa za muziki. Sasa pale nikifanya job, mistari ikikama haraka sana.
Unaandika tu.
Hapo hapo.
Msikilizaji, remember you can talk to us at Twitter at Tonzi Radio, Facebook Tonzi Radio, Instagram at Tonzi.
Jitahidi ufunge bao, una ball position.
Jitahidi ufunge bao, una ball position. Machali wanadai vuvuzela tutawapa. Machali wanadai vuvuzela tutawapa. Machali wanadai vuvuzela tutawapa. Machali wanadai vuvuzela tutawapa.
Africa Unit in the building, that's 7 minutes past 3 p.m. in the freestyle show na mimi Makena hapa hivi. Africa Unit.
Yeah.
Kidogo pale umetutajia ya kwamba ukiwa kazini mistari zikikuja unaandika.
Hey, kabisa.
Unaifanya kazi gani kando na muziki?
Mi ni hustler.
Oh, we ni hustler.
By the way, mi pale mtaa yangu, mi nauzia wasee kahawa, masaa zake zikifika nauzia masmoki, mayai hivi. Ndio zile do nikipata kiasi, naenda nao studio, zingine na si nimekwambia nimesainiwa, kuna watu nimesaini hapo. Watu hii bado ni mimi bado nawasimamia bado stori za shule nini nini.
Na watu wanaweza kupata wapi kwa hii Africa Unit ambayo umesign watu ama umeallocatiwa wapi specifically?
Kupitia tu hapo. Pale Westlands kuna pale panaitwa Parklands High Ridge. Utaniget hapo.
Now what do you think about this music industry hapa Kenya?
Muziki iko poa. Naona hata by the way, history ya Gengetone imefanya manzee Naija, TZ TZ zimeacha kuchezwa sana huku. Siku hizi ni ngoma yetu manzee. Tusupport kwanza mtaa ndo tuende tusupport wasi wengine, si ni ukweli? Mi nashukuru sana kwanza mapresenter wetu sana venye wanatusupport na mafani wetu.
Na hakuna jambo ambalo umeona kidogo linatatiza watu kwenye hii music industry hapa Kenya, au wewe bado tu unaona kila kitu kiko sawa?
Tusupport Penye naweza sema ile tatizo ni story za ma-interview, kwenda kutafuta ma-interview manzee, na wewe ni upcoming wanakuchukulia ndogo. Wanakuzungusha sana. Kabla upate interview, ni kazi. Ni kazi.
Na hivi unapanga kufanya collab yoyote na msanii mkubwa nchini au nje ya nchi?
Kwa saizi, si nimekwambia kuna hiyo collab yangu na hiyo Mbogi Genje, mmoja wao Militant, ndio nafanya naye. After hapo tuna mpango na Meja. Kuna ngoma hit kubwa sana na Meja.
So tuingoje tu.
Hiyo kwanza inaitwa Ni Yako.
Ni Yako. Kuna specific time tunafaa tungoje ama hauna habari ni lini?
After two ya Militant, hii audio ikishatoka tunaenda studio na Meja. Sasa story ya video nizipange zote pamoja.
Na in the next 5 years unajiona ukiwa wapi?
Mi nisidanganye, mi naona Africa Unit ikiwa brand kubwa sana. Na nisikudanganye, nitarudi tu hapa hapa Tonzi Radio.
Manze, all the best.
Kumbuka leo ni tarehe ngapi? Na sasa tuko saa ngapi? Dream yangu itakuwa true soon.
Yaani sisi hapa ndani ya Tonzi Radio tunakuwish tu all the best.
Amen, amen manze.
Yaani tu dreams zako manzi ziko tu valid.
Kabisa.
Wasikilizaji wetu wakupate wapi kwenye platforms?
Platform zangu, ingia pale FB utanipata kama Africa Unit 254. Instagram utanipata Africa Unit 254. Alafu pale YouTube sasa Africa Unit 254. Utapata vitu poa na mimi niko nawahakikishia mi industry nakuja, yani nakuja kutop hapo juu. Wenye wako hapo juu wajue tu Africa Unit anakam.
Na ni jambo lipi la mwisho ungependa kuambia wasanii ambao ni upcoming kwa saizi?
Kwa saizi upcoming mimi naweza waambia watie bidii na usisikize mtu Usisikize mtu akikwambia sijui nini nini, hapana. We fanya kama wewe. Na usi lose hope. Jikaze, ng'ang'ana manze, kuna place utafika.
Asante sana Africa Unit kwa kutuvisit tu leo hii hapa ndani ya Freestyle Show in the Tonzi Radio.
Hata mimi nashukuru kwa kunialika hapa.
Aha, karibu.
Haya, asante.
Tawapa.